Welcome to my YouTube channel. Kwa muda mrefu kuna wanawake ambao wanalalamika, Their men hawajui kuwa turn on. Wanaume wao hawajui kuwabembeleza ama kuwadara ndiposa waweze kukuwa turned on. Ama mwingine anasema mimi nilifanyiwa kitendo fulani na nimekaa miaka mingi, nimekaa ni miaka mingi mpaka nimesahau hiyo kitu. So recently nimejaribu niweze kukuwa turned on lakini imekataa. So I don't know what to do. Sijui nifanye nini. Najaribu ku turn on, niko na mwanaume pale lakini anajaribu kuni turn on, nimeshindwa. Yani feelings zangu ziko too down. Yani sina hisia kabisa. I've got news for you. Stay tuned. Kama huja subscribe, ninaomba tafadhali uweze kusubscribe, uweze kunipa hiyo subscribe yako. Na kama pia utaweza finya hiyo notification bell, ndio niki upload another video unakuwa among us the first people to be notified. Sasa ni vipi unaweza turn your, yani to make yourself horny? How to make yourself horny. My sister, tazama hii, how to make yourself horny. Na pia wanaume muweze kutazama, sababu nitazungumza kuhusu wanaume, nitazungumza kuhusu wanawake. Sawa. How to turn yourself on or how to get horny. Number one, kitu cha kwanza, always hauwezi kuwa turned on ama hauwezi kuwa horny kama mind yako imekuwa filled with other things. Kwa mfano, uko na negative kwa bank, uko na negative kwa M-Pesa, uko na rent arrears, uko na bills unafaa ulipe ya maji, uko na nini, shida za wife anakusumbua akili nini, uko na yani you have your ment, your brains are filled up with a lot of thinking and a lot of problems. Haiwezi ikasababisha ukakuwa turned on because your mind needs to be relaxed. Inahitaji ukuwe relaxed. Sawa. Kama kuna mambo ambayo yanakusumbua na maybe kuna kitu ambacho kinakukumbusha, maybe kuna kitu ambacho kinakukumbusha mambo ambayo umepitia ama mambo, kuna kitu ambayo kinakukumbusha kitu fulani. Kama hiyo environment is not conducive with you na environment inakukumbusha maneno ambayo hayautaki, bas so, tafuta mahali pengine ambayo unaweza feel relaxed. Tafuta mahali penye mnaweza feel relaxed wewe na demu yako, ama kama wewe ni mwanaume, wewe na demu yako, ama demu yako na mwanaume wako, sawa. Jambo la pili, jaribu kusikiza relaxing music. Listen to relaxing music, music ambazo ni kama love songs, ambazo zenye zina ku make una feel, Zina kuchangamsha, ambazo zinakuweka katika ile moods za kutaka kuchapana kuni, zile moods za kutaka kukuwa intimate. Unacheki? Jambo lingine, unaweza sikiza mambo ya kuchapana kuni. Just listen. Unaweza kusikiza mambo ya kuchapana kuni vile roba saa zingine huzungumza kwa maneno ya kuchapana kuni. Vile mtu anaweza kuwa ana advice watu, vile style inakaa, hii style iko hivi, hii style ni tamu kushinda hii, vitu kama hizo, mambo ambayo inahusiana na kuchapana kuni. Lingine, unaweza watch porn. Porn, yeah, porn pia huwa inasaidia mtu kukuwa turned on. Inafanya mtu anakuwa horny, vitu kama hivyo. Sawa. Jambo lingine, ukiwa uko peke yako ama mkiwa mko watu wawili, Mnaweza kaa tu mnaamua wacha to touch our, mwanze kujishika. You touch yourself, she touches herself romantically. Mkiangaliana, unacheki vitu kama hivyo. Kama uko peke yako unajiturn on, unajidaradara ukiwa peke yako tu pale kwa room, unajigusa nipples, unajigusa kinembe. Kama ni mwanaume unacheza na kichwa ya kuni yako pale, unadaradara, unagusa balls, unakuja unajigusa, ukifikiria mambo ya kuchapana kuni, ukifikiria mambo ya porn, vitu kama hivyo vitakufanya ukuwe turned on. Unacheki? You try and touch yourself. Jambo lingine, ukienda massage ama mtu wako akikufanyia massage, huwa inakuturn on, inakufanya unaanza kufeel sexy, inakufanya unaanza kufeel ile, unaanza kufeel kiromance fulani hivi, unaanza kufeel unakuwa turned on, Unaanza kutaka kitu. Mambo kama hayo yanakufanya unakuwa turned on. Na uweze jimassage. Of course you have to look for somebody to massage you ndio uweze kukuwa turned on. Inategemea huyu mtu anakumassage aje. Unajua kama ni mwanamke anaweza kukumassage kwa makalio, anakuja anacheza pale katikati ya mapaja yako, anapitisha ile vidole vyake vizuri, na pia yeye inakuwa vizuri kama ni mwanaume anakumassage, inakufanya una feel poa sana. Na pia inakuwa vizuri kama ni mwanamke anakumassage, inakufanya unakuwa turned on, una feel poa, ama vipi? Alafu jambo lingine ambalo nina feel linaweza kusaidia inaitwa mind games. Mind games ni hii yenye unafanya kitu inaitwa text, inaitwa sexting. Sexting yenye dem na chali mnaongea mambo ya kudinyana ama mambo ya kuchapana kuni over the text. Zina turn on, zinawafanya mnakuwa turned on. By the time mnakutana mambo inakuwa iko shwari. Unaambia mtu wako vile utaweza kumfanyia wakati utakutana na yeye, ni style gani ungependa kumchapa nayo kuni, vile umemiss, vile unataka kusuck, vile unataka kumlick, vitu kama hivyo. Hivyo vitu huwa vina turn on, vinawa turn on wahusika. Haya ni mambo ambayo ukifanya, ukishughulika nayo, utapata mambo inakuwa iko fiti. But always remember, have a relaxed environment. First, relax yourself. If there is anything around or anything within you, around you, that reminds you of something that is turning you off, leave that environment, then go to another environment that will make you turn on. So, always have a relaxed mind and a relaxed environment in order for you to feel horny or to get horny or to turn on yourself. Thank you for watching. Kindly, kama hauja subscribe, na kuomba usubscribe. I am the Night Nurse. See you in my next video.